Kwa majina naitwa Sanane Serena Shenye, ni katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Simiyu. Niko mbele yenu waandishi wa habari kutoa tathmini ya zoezi la uchaguzi ndani ya mkoa wetu, hususan kwenye zoezi la urejeshaji wa fomu ambalo limefanyika 27 ya mwezi Agosti 2025. Kwanza kwa ujumla mkoa wetu wa Simiyu unayo majimbo ya uchaguzi kwa mujibu wa tume majimbo 8, na kati ya hayo majimbo manane ni majimbo 7 tu ndiyo ambayo fomu zake zilirejeshwa kwenye ofisi za tume kwa utaratibu ambao tume ilikuwa imetangaza. Lakini cha kushangaza katika jimbo la Itilima, jimbo ambalo Mheshimiwa Askania ndiye alikuwa ameteuliwa na chama chetu cha ACT Wazalendo kwa ajili ya kupeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Yeye alifika kwenye ofisi za tume ya uchaguzi ngazi ya jimbo majira ya saa 9:30, muda ambao kisheria bado ulikuwa ni muda sahihi wa yeye kurejesha fomu zake kwa ajili ya uteuzi. Na cha kushangaza ni kwamba mgombea wetu alizuiliwa kuingia kwenye ofisi za tume kwa madai kwamba amechelewa, wakati muda ambao unatamkwa kisheria na kikanuni bado ulikuwa haujaisha. Baada ya hapo mgombea wetu alitupigia simu sisi kama viongozi wa mkoa, na baadaye tulitaka kupata majibu kutoka kwa msimamizi direct mwenyewe, na mimi binafsi ndio niliyempigia kama katibu wa mkoa wa Simiyu, na alichokisema msimamizi wa uchaguzi ni kweli mgombea wangu alifika kabla ya saa 10, na mimi nilichokifanya ilibidi nichukue mazungumzo yake katika recording na ninayo kama ushahidi kwamba mgombea wangu alifika kwa muda mwafaka ambao alipaswa arejeshe fomu. Na kilichotokea Itilima ni sehemu moja tu ya mkoa wetu, lakini mikoa na majimbo mengine ndani ya mkoa hakuna changamoto iliyotokea Itilima. Yote yamefanya vizuri na fomu zimerejeshwa na wagombea wote wa udiwani na ubunge wamerejesha fomu vizuri, wote ambao walikuwa wamechukua fomu, lakini isipokuwa tu ni jimbo la Itilima ambalo kimsingi toka awali lilianza kuonesha dalili ambazo si nzuri sana kuanzia zoezi la uchukuaji wa fomu. Na katika zoezi la uchukuaji wa fomu kwenye jimbo la Itilima ilionekana kuna mihuri ambayo ilichongwa na watu ambao sisi hatuwafahamu, na wao ndio wakaidhinisha wagombea wanaowataka wao wenyewe, wakawapeleka na wakachukua fomu kwa ajili ya uteuzi. Baada ya kuwa tumegundua hilo, ilibidi tuandike barua kwenye tume kucrash wagombea wote ambao wamependekezwa na watu wasiofahamika na chama ambacho hakifahamiki. Basi tukacrash, na msimamizi wa uchaguzi alipokea barua yetu na akaruhusu tuendelee na zoezi. Tulipowatambulisha wagombea wetu ambao sisi ndio tumewateua kwenye chama, basi fomu walipoenda kuchukua hawakupewa fomu na wasimamizi wa uchaguzi, jambo ambalo lilionesha kuna hali fulani ambayo si nzuri sana kwa jimbo la Itilima. Basi sisi kama viongozi tuliendelea kufuatilia. Ni kata mbili tu ambazo zilifanikiwa wagombea kupewa fomu, kata ya Zagayu na kata ya Ikindilo. Kata mbili tu kati ya kata 22. Na hata hizo mbili ambazo zilichukuliwa, wasimamizi wa uchaguzi ziliporudishwa fomu hawakutaka kuzipokea, walikataa kata kata, na hata hizo mbili hazikurudishwa. Kwa picha ya jimbo zima ni kwamba jimbo zima halijasimamisha mgombea yeyote kupitia chama cha ACT Wazalendo, na hata ngazi ya ubunge ni hivyo hivyo kwa sababu ya matatizo hayo. Lakini mimi nizungumze kama chama na kwa niaba ya chama ngazi ya mkoa kwamba tume ya uchaguzi kimsingi bado haijawa tume huru kama ambavyo iko kwenye makaratasi. Bado inahitaji maboresho, bado inahitaji ukarabati wa hali ya juu. Kama ni daraja basi ni daraja ambalo limewekewa bendera nyekundu kwa maana ya kwamba ni hatari zaidi. Kwa hiyo inahitaji maboresho makubwa makubwa sana. Lakini mimi niwaombe sana, na hata wale walioteuliwa kwenye majimbo mengine, jimbo ya Kisesa, Meatu, Maswa Mashariki, Maswa Magharibi, Bariadi vijijini, Bariadi mjini na Busega, wawe wavumilivu katika kipindi hichi ambacho msukosuko wa tafsiri za kikanuni unaleta mashaka kuelekea uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wawe imara, waendelee kuwa imara.
Wakati huu ni wakati wa kipindi cha kampeni, watu kwenda majukwani kumwaga sera, kutafuta uungwaji mkono.
Ndio.
Chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Simiyu, mnazindua lini kampeni zenu?
Sisi kuzindua kampeni ni bado kidogo. Ni mpaka hii sintofahamu ngazi ya taifa kwa maana ya mgombea urais itakapokuwa imefahamika, basi ndo tutapata maelekezo ya jumla kutoka kwenye chama chetu ngazi ya juu. Kwa hiyo bado hatujajua na wala hatujapanga kwamba ni lini tutazindua kampeni, na baada ya kupata mrejesho basi tutapanga siku ya kuzindua kampeni ndani ya mkoa wetu.
Ikitokea swala hili likaenda mpaka Oktoba 29 halijapatiwa ufumbuzi, mtafanya kampeni kabisa?
Kama chama hakijatoa maelekezo ngazi ya juu, kwa sababu tunategemeana kwamba ngazi ya juu ni kuna vikao vile vya juu kabisa vya chama ndivyo ambavyo vinatoa uelekeo wa chama. Kwa hiyo kama uelekeo wa chama haujatolewa, basi sisi ngazi za chini manake hatutakuwa tena na mandate ya kuendesha kampeni wakati makao makuu bado hajatoa mrejesho.